Tuungane tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza waungwana wa Kisumu, juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote.
Happy New Year watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kusherekea sikukuu ya mwaka mpya. Karibuni tena, hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza tangu William Samoei Ruto kuingia uongozini mwaka huu wa 2024 atakuwa anafanya sherehe ya kuvuka mwaka mpya wa mwaka wa 2025 kule Kisii County. Na siku ya leo William Samoei Ruto alikuwa kule ambako alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi, na pia awali William Samoei Ruto alikuwa amewaalika baadhi ya viongozi kutoka pale Kisii County. Lakini ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa seneta wa Kisii County Mheshimiwa Richard Onyonka ni kwamba yeye amekataa ule mwaliko wa William Samoei Ruto kuhudhuria ile sherehe ya kuvuka mwaka mpya wa 2025. Mapema siku ya leo Richard Onyonka ndio aliweza kuchapisha barua rasmi kusema ya kwamba yeye hatoweza kuhudhuria ile sherehe ya William Samoei Ruto kwa sababu anaona bado William Samoei Ruto hajatimiza baadhi ya mambo ambayo aliwapromise wananchi, na bado wananchi wanaendelea kulalamika kuhusiana na uongozi wake mbaya, hasa hivi visa vya hivi punde vya utekaji nyara kwa hawa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakipinga serikali yake kupitia pale kwenye mtandao wa kijamii. Na hii barua ya seneta wa Kisii County Richard Onyonka ilisema ya kwamba "I have a strong conviction that the president has fallen short of his oath of office, where he should obey, preserve, protect and uphold the sovereignty, integrity and dignity of the people of Kenya. Expectations are that after this pleas from Kenyans of all walks of life, the head of state in his New Year clarion call of unity of purpose, magnanimity and brotherliness to all Kenyans, he would have released these young Kenyans who were abducted and some arrested. He has not. Therefore, because of my deeply held views on this, I will not be attending the state New Year Eve dinner at Kisii State Lodge on the evening of Tuesday, 31st December 2024. In my capacity as the Senator of Kisii County, I therefore decline the invitation." Mtazamaji, kwa mara ya kwanza hii hafla ya William Samoei Ruto ama hii sherehe ya kuvuka mwaka mpya ambayo inafanyika kule Kisii County, kuna mmoja ya viongozi ambao wamesema ya kwamba hawatoweza kufika pale kwa sababu William Samoei Ruto bado kuna mambo mengi ambayo anastahili kuwafanyia wananchi na pia kukomesha visa vya utekaji nyara. Na kizuri zaidi, kulingana na seneta wa Kisii County Richard Onyonka, anasema ya kwamba ingekuwa ni vyema kwa William Samoei Ruto angehakikisha kwamba wale vijana ambao walitekwa nyara wameachiliwa kabla ya kuvuka mwaka wa 2025. Na kwa hivyo yeye kwa upande wake, yeye Seneta Onyonka haoni haja ya kuelekea pale katika ile dina ya kuvuka mwaka mpya, ili hali anajua vyema kabisa William Samoei Ruto hajaweza kuzitimiza zile ahadi na bado wananchi hawafurahishwi na uongozi wake. Siku ya leo, mtazamaji wangu, cha kustajabisha ni kwamba wakati William Samoei Ruto alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi, ungeweza kuona yale mandhari ya umati ambao ulikuwa umehudhuria ule mkutano wa William Samoei Ruto ama lile kongamano la William Samoei Ruto, walikuwa Wakenya wachache sana, kinyume na vile ambavyo amekuwa akipokelewa sehemu zingine kama kule Rift Valley. Hapa Kisii County siku ya leo ni kama pia Wananchi wamekuja kuchoshwa na utawala wa William Samoei Ruto kwa sababu siku ya leo hawajajitokeza kwa wingi kumpokelea William Samoei Ruto na hawakuwa na furaha, na hata pengine ni kuhusiana na haya mambo ambayo yanazidi kuwakumba wananchi, mambo ya abductions, mambo ya high taxation, mambo ya corruption, uchumi umezorota, gharama ya maisha inazidi kupanda. Ni baadhi ya mambo ambayo wananchi wanahisi ya kwamba William Samoei Ruto anastahili kuyashughulikia tunapoenda kuanza mwaka wa 2025. Nataka nikupe fursa mtazamaji uweze kuona vile ambavyo William Samoei Ruto alizungumza jioni ya leo na baadhi ya wananchi kule Kisii County na vile ambavyo alipokelewa na wananchi kutoka kule Kisii. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea ujumbe, ningependa kukutakia mwaka mpya wenye mafanikio na uweze kufanya mambo mengi ambayo yatakujenga wewe kama mwananchi. Na pia mtazamaji, nakuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics ndiposa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ndogo ya Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimeingia hapa kwenu katika eve ya New Year, na nilisema ya kwamba kama Wakenya tutaruka mwaka hapa Kisii for the first time. Kuruka mwaka itafanyika hapa Kisii, na nimekuja hapa kuungana na nyinyi watu wa Kisii, viongozi wenu, makanisa na wale wengine wote, tukimshukuru Mungu kwa yale yote wametufanyia mwaka uliopita, na pia tukimuomba tusaidie katika mwaka unaokuja. Na mimi nataka niwashukuru sana, mmefanya bidii, mmezalisha chakula, mmefanya biashara na Kenya inasonga mbele. Mengi mimi nitasema tukionana baadaye. Sawa sawa. Mtakuja, mtakuwa area. Eh? Si ni hapa tu. Basi mimi nitapanga, alafu mtakuja tusukumane pamoja. Ule mjamaa wa bodaboda anasema hata bodaboda wanataka wakuje. Bas, otherwise nimefurahi sana kufika Kisii. Mimi nitakuwa hapa na nyinyi, nitalala hapa, kesho nitakuwa hapa, alafu tutapangana. Kwa hivyo asante sana, Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki sana. Tuko na mjumbe wetu bwana.
Na mtazamaji, mwendo wa saa 6 usiku wa leo William Samoei Ruto atakuwa anatoa hotuba ya kitaifa, hotuba ya kuvuka mwaka wa 2025. Na ni katika hii hotuba ya William Samoei Ruto wananchi wanatarajia kwamba William Samoei Ruto atazungumzia yale mambo ambayo yamekuwa yakiwaumiza wananchi huu mwaka wa 2024. Tunapovuka mwaka wa 2005, wananchi wanaona ya kwamba William Samoei Ruto huenda akakuwa na uongozi tofauti, kwa sababu huu mwaka wa 2024 wananchi wamekuwa wakikashfu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza kutokana na yale mambo ambayo yamekuwa yakitendeka, mambo ambayo wananchi wameona kwamba kabisa hii nchi inaelekea kwa njia ambayo haifai. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji.